Na pa kulala hakuna mtu ambaye yupo tayari kulala naye.
Nadhani haikupangwa tuwe pamoja. Naomba na wewe unielewe, sio mimi nikuelewe wewe tu.
Wewe mwanangu unatafutwa. Yaani unatusi mapenzi yangu mimi.
No, mimi sijamaanisha hivyo.
Kwani mimi mama nimeshaikufa?
Ndiyo.
Misa na Derek wameachana kabisa.
Eh?
Huu sio muda mwafaka wa kuliongelea hilo, ila tunataka wajue wale wanaocheza cheza na uongozi, nimerudi mwenyekiti changu, wakae vizuri.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Kosa langu mimi ni nini? Kukubali kuishi na kaka yake hata baada ya kugundua ameniambukiza HIV. Ee Mungu wangu, sikuwahi kujua kama kuna siku yangu alikuwa akinifariji atakuja kuninyanyasa na kunipa maneno makali kiasi hiki. Mungu wangu, naomba unisaidie.
Kaka Derek yuko wapi? Maana naona chumbani kwake hayupo.
Kadi alikuwa ametoka nje na Nama pamoja na Jessica. Ameenda kupata upepo ya.
Ah, uko nje. Okay. Na wewe vipi? Mbona hauko kwenye uniform wala nguo zenu za kulalia?
Nilikuwa nimetoka kuoga nijiandae kulala, hivyo ghafla nikaambiwa kuwa niingie jikoni nikatengeneze supu ya mgonjwa.
Kwa hiyo hivi ndio ambavyo mnalalaga.
Hapana bosi.
Hii sio nyumba ya kuvaa utupu utupu hivi. Mavazi yenu hayo huko bichi, sio ndani.
Sawa bosi, samahani.
Sawa. Halafu chumbani kwangu kule kuna vyombo ambavyo Jessica amesahau kuvitoa. Nenda kavitoe sasa hivi.
Sawa.
Najua nimekuvutia sana leo. Ndiyo maana umeshindwa kuvumilia na kujiongelesha. Umejitahidi sana kujikaza, ila najua siku haiko mbali. Nitakupata tu.
And cut.
Sio kuzuri kivipi? Mbona unaanza kunitisha tena mama yangu? Au kuna jambo lolote hapa ambalo tumeongelea linalohusu ile familia ya waziri?
Hapana. Sasa mimi nimeona ni usiku, muda umeenda.
Sasa
Unaendaje? Na wewe peke yako?
mama, taksi zote zilizojaa, sinatembea tu mpaka hapo nachukua usafiri naenda. Hamna shida.
Sawa. Kitendo cha kutoka hapa mpaka upandisha hapo juu ukafuate taksi. Wewe uone kama ni hatari saa hizi usiku? Matukio mabaya yamejaa kibao. Eh? Matukio mabaya yamekuwa mengi mno.
Mama usijali. Hata nisindikiza hata mjomba.
Hilo halina shida. Mimi sinamchukua nitampeleka mpaka pale juu. Akishaondoka si basi mimi narudi.
Sasa mimi naona ni bora uende naye mpaka kwa waziri alafu urudi naye.
Ah, huko mimi sifiki bwana. Cha kufanya yeye aende. Wakati anarudi atanipigia simu, mimi nitamfuata tena, kwani kuna shida gani?
Mama, hebu ondoa kwanza wasiwasi. Ikizidi sana mimi nitampigia simu hata Tadei. Nitampigia simu Tadei atanisindikiza. Atahakikisha amenipeleka na kuhakikisha nimerudi hapa salama kabisa. Wasiwasi ondoa mamangu, eh? Sawa.
Haya. Lakini kitakachotokea na utupigie simu.
Sawa, hamna neno. Ila nimekasirika, wenyewe tulikuwa tumefikia patamu na jambo letu.
Usijali mwanangu, kesho kutakucha. Utarudi kazini, tutaendelea kuongea. Nitakwambia.
Sawa. Basi mimi acha niende nikajiandae, alafu nitoke. Mjomba, si unanisubiri eh?
Ah, mimi utanikuta hapa hapa.
Mume wangu, karibu chakula.
No. Asante mke wangu. Asante sana. Oh, unakula kwa mkono.
Sakina. Sakina. Naomba kijiko.
Unajua unakula Kiafrika Afrika.
Naweza basi kula hivyo.
Wengine hata hotelini unakuta wananawa mkono. Baby. Hebu sogeza kidogo. Baby, yeah. Na vitu naona vimejaa kidogo.
Hiki hapa.
Alafu nilikufundisha nini kuandaa juisi wakati wa chakula?
Uliniambia niweke aina mbili au tatu.
Sasa kwa nini umeweka jagi moja?
Samahani dada, nilipitiwa.
Yaani unafanya mpaka mume wangu anashindwa kuvutiwa na chakula. Sakina, naomba kuwa makini na kazi zako, sawa?
Sawa dada, haitojirudia tena.
Karibu sana baby. Umekuja wakati mzuri kabisa. Ngoja tukae hapa tule kwanza. Tushibe kabisa ili tukiingia ndani kupumzika kusiwe tena na usumbufu. Kwa? Hivi wewe ina maana huoni kama kuna wageni wamekuja nyumbani, eh? Na uangalii kwamba mezani sahani hazitoshi ukaamka ukaenda kuongeza sahani kwa ajili ya mgeni wangu? Wewe vipi? Wewe mnyanyuka bwana.
Kaa Chima, kaa. Unakwenda wapi?
Ah. Eh?
Nyamaza Nandi. Unajua sipendi kukuona ukilia rafiki yangu. Hebu at least tulia then uniambie una tatizo gani?
Dina, natamani kabisa kuondoka kwenye hii nyumba. Sitaki tena kukaa hapa. At least hata kidogo nipunguze tu mawazo.
Niko kwenye uwanja wa mpira na hakuna shabiki hata mmoja. Nimekuja Dina, nikuombe unisaidie nije nikae nyumbani kwako, at least hata nipunguze mawazo kidogo.
Nandi my friend, si unajua kabisa makazi mapya mimi nimeyapata tu hapo juzi. Na bado sijaelewa utaratibu wao. Labda ni zile nyumba ambazo mgeni anaruhusiwa kuja na kuondoka, sio kuishi. At least give me time nipazoee and then utakuja kwangu anytime, sawa?
Kama nikiendelea kukaa kwenye nyumba nitazidi kuweka maisha yangu rehani, Dina. Na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kukosa nguvu za kuishi. Dina, siwezi, mambo amenifika hapo. Naona kabisa nashindwa.
Hata wewe ambaye nakuona jasiri unaanza kukata tamaa. Nandi, unanivunja moyo. Unajua mimi nakutegemea kama rafiki yangu. Nakutegemea kwa ushauri na mambo mengi. Kuwa strong basi.
Leo ni siku ya 5. Mume wangu hajafika kabisa nyumbani. Na siku zote wifi yangu ndo amekuwa mtu ambaye ananifariji, ananipa moyo. Lakini huwezi kuamini, leo amenibadilikia. Amekuwa mwiba mkali sana kwenye maisha yangu. Yaani sijui hata nifanye nini, sijui niende wapi.
Imekuja tena wifi yako amebadilika. What happened? Ni nini?
Maisha Dina, maisha tu haya. Nilikuwa nimekuita ili nikuombe kama unaweza ukanisaidia, lakini kwa sababu umesema haiwezekani, basi ngoja tu niendelee kukaa hapa hapa, na endapo nikiona anazidi kuwa mabaya, basi mimi nitarudi nyumbani. Sijaua mimi.
I think idea kwenda nyumbani ni nzuri, Nandi. Ni bora uende kwenu kwa sababu huwezi ukakaa ukaishi maisha kama mtumwa eti kwa sababu ya mapenzi yako. Yaani kwa jina la ndoa, Nandi, ndio ukae kila siku unalia. No.
Ni kweli, siku zote nyumbani ni nyumbani, na najua nikiwa nyumbani nitapata at least hata amani ya moyo kidogo.
Yes. Okay.
Sorry. Ulikuwa unatumia kinywaji gani? Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa.
Oh, usijali kuhusu mimi my friend. Kama utakuwa na bit lemon na ice cube, it's okay for me. Sawa?
Sawa, karibu.
Okay.
Karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Hapana. Asubuhi alikuwa yuko vizuri tu, na kama angekuwa na tatizo ningepata taarifa. Mimi sijui chochote.
Asubuhi alishindwa kunywa chai vizuri, na hata mchana pia ndo alishindwa kula kabisa.
Sasa kwa nini hakusema tukajua nini ambacho kinamsumbua?
Wewe hujui nini kinamsumbua?
Sasa ningejua ningekuuliza hapa.
Mama, mbona wewe unaonekana unajua mambo mengi sana ya Derek? Hivi kuna nini kinachoendelea hapa?
Of course mama, lazima nijue. Sababu mimi ndo mtu pekee niliyekuwa karibu naye na kujali hisia zake kuliko mtu mwingine yoyote humu ndani.
Wewe unamaanisha nini unaposema hivi?
Namaanisha kwamba acheni kumlazimisha mtu aoe mwanamke asiyemtaka. Mtakuja kumpoteza bure.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo lake.
Sio hilo. Lipo na ulijua wewe, tuambie.
Alafu mimi nakuuliza wewe kistaarabu, nakuuliza vizuri nikiwa serious. Alafu unajibu tumbo huu.
Kwani wakati naelezea masikio yako uliyaficha wapi? Makaliani kwako au?
Unasemaje mjinga?
We Nama, unamjibu hivyo mwenzio?
Unajisahau sana wewe siku hizi eh? Unashindwa kujifunza kusoma alama za nyakati na kujiongeza. Eh? Mtu hataki kitu msimlazimishe. Mnakuwa kama hamjasoma bwana. Hata hivyo mmeshanitoa kwenye mudi.
Mama, Mama, ongea na mwanao. Ongea na mwanao mama, atakuja kunisababishia matatizo.
Okay, nenda.
Atakuja kufanya tuchukiane humu ndani mama, nakwambia.
Lakini nyinyi watoto mna nini? Tayari mmeshaona hapa kuna tatizo. Badala tushirikiane tulimalize hili tatizo, mnaongeza tatizo lingine tena. Mna nini lakini?
Halo malkia wangu. Vipi, mbona umenishtua sana? Kwema? Ah, sasa basi inabidi nije nyumbani kufuate. Haya, hamna shida, basi ngoja nijiandae hapa alafu nije hapo chapo. Usijali malkia wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Haya, sawa.
Sasa kuanzia leo,
Alafu babako hajakukomesha sawa sawa. Ila mimi nakwambiaje? Tena unisikilize kwa makini tu. Naomba ukome. Tena ukome haswa kuyafuatilia maisha yangu. Na ukome kulitaja jina langu bila sababu zozote za msingi. Hebu jitahidi kufanya yako basi. Sawa? Mimi silingani na hawa changudoa wako au unawapishanisha mundani kama daladala. Mwenda wazimu wewe.
Naona leo mtu na kahaba wake mmejipanga. Yaani mmejiandaa kabisa kwamba nikifika mnijibu uozo wenu. Sio mbaya. Ila nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kama kweli wewe ni mwanamke uliyefundwa ukafundika, jaribu kumridhisha mwanaume wako. Huyu mzee bado anahangaika hangaika, anaonekana kuna sehemu bado hujaigusa vizuri.
hebu kaa kimya.
Kwa sababu ndio kweli unamnyapia nyapia mwanamke wangu bwana. Wewe umtaki huyu?
Hebu muulize hata mbele yangu, lini niliwahi kumnyapia nyapia huyu mwanamke au hata kumtamani tu? Muulize hilo swali.
Baby, ile siku nimekuacha peke yako chumbani umelala. Huyu mzee alikwambia nini? Sema ukweli.
Baba alikuwa anataka tu kunipa company, lakini sio kwa ubaya.
Ha? Sasa hebu fikiria mpaka hapo, unatakaje wewe kumpa company mkwe wako? Eti unataka kumpa company mkweo. Angalia ubongo wako mzee ambavyo umejawa na mawazo ya ngono, ufedhuli na ufuska. Umri umekutupa mkono, lakini bado utakuja ufe wewe kwenye vifua vya watoto wadogo. Kwa nini wewe mzee unapenda kunidhalilisha? Lakini hivi una matatizo gani wewe mzee? Eh? Hadi mkweo!
Hebu kaa kimya, mshenzi wa tabia wewe, usiyeweza kuchagua maneno ya kuongea hata mbele ya baba yako. Mimi ni mzazi wako, unaongea maneno tu hovyo hovyo, eh? Uwe na adabu.
Ukitaka heshima irudi humu ndani, wewe unajua cha kufanya. Very simple. Wewe anza kuiongoza heshima kwa kutoa hii takataka. Toa huu uchafu ndani, rudisha mama yangu, alafu uone kama heshima na adabu haifuati mkondo wake humu ndani. Changudo wangu, twende tukalale.
Na bado mtazidi kuwapishanisha sana humu ndani ya wambo wenzio. Na sijui kesho itakuwa zamu ya yule kahaba wako yule muuzaji ba.
Chima, kwani hujui? Eh? Kesho ni zamu yako baby. Hebu kumbuka, namna nilivyokishika kile kiuno chako. Mikono ya mtoto wa kiume ambaye damu inachemka Ulivyogeuka na kunitazamia kwa matamanio na kunionyeshea kwamba ulitamani niendelee kukushika. Macho yako yalikuwa kama yanasinzia kutokana na ushikwaji ambao nasisimka yani. Chima. Chima, Chima. Twende baby.
Hebu twende ndani.
Twende ndani.
Nimefurahi tena kuwa nyumbani kujumuika na watu wangu ninaowapenda.
Kiukweli anti, tumefurahi sana na tulikuwa tumekumisi sana. Na nilikuwa nimepanga likizo ya mwaka huu, ningekuja huko huko uliko nifuate.
Tena wewe ndio usiongee kabisa. Umeniudhi sana. Hata airport sikukuona. Alafu nasema umenimiss. Umenimiss kweli?
Anti jamani, wewe unajua nature ya kazi yangu. 24/7 nahudumia wagonjwa. Wewe unadhani ningefanya nini? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ushafika na unavyonipenda utanisamehe tu.
Nakutania, usijali. Najua mazingira ya kazi yako. Au umesahau kama mimi ndio nilikushauri usomee hiyo kazi? Naanzaje kuchukia sasa?
Unashangaa.
Ila kuna kitu umeniudhi. Lakini nitakwambia asubuhi.
Mama, kufika na kufika tu umeshaanza kesi. Utamfanya Damira tukimbie sasa.
Anajua mwenyewe alichokifanya. Lakini najua tutamalizana, hatutakuwa na ugomvi.
I say, this time jamani, serikali yetu imekuwa ni bora sana. Tukiwa tunatoka airport mpaka tunafika hapa, kila sehemu ni nzuri nzuri nzuri. Sio ya mchezo.
Na anti, kipindi kama unakuja tena kuendelea na issue zako za siasa, kiukweli itabidi ujipange sana. Maana sasa hivi kila kiongozi anapiga kazi, hakuna bla bla.
Hiyo ndio sababu imenifanya mimi nirudi tena kwenye ulingo wa siasa. Kwa sababu hii kasi naona kabisa inaendana na mimi. Au umesahau kama mimi sipendi kona kona, napenda maendeleo. Na safari hii nimekuja nimejipanga na mkakati mkubwa.
Yule mama ni machachari sana. Au umesahau kipindi kile tu alivyokufanyia?
Nimesema kipindi kile, sio sasa. Sasa inahitajika uchapakazi uliotukuka. Na lazima nitamweka bench. Utaniambia.
Mimi nakuamini anti yangu na nakukubali sana. Maana wewe ukitaka lako hapana anaweza kukuzuia.
You guys mnakila sana. Yaani muda wa kula mnaanza kuongea masuala ya siasa, tunakosa raha ya chakula. Hem, punguzeni hizo siasa zenu basi. Catherine, naomba toothpick.
Kasema mama mwenye nyumba, tunyamaza.
Nikwambie Yolanda, sikutulia kabisa kabisa toka asubuhi mpaka jioni, yaani ni purukushani. Kwa kweli nilikuwa nimeshachoka. Nilikuwa nimeshachoka.
Unakunywa sana
Sio kwamba nakunywa pombe shetani.
Guys, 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 guys. Excuse me. Tulieni kidogo. Okay? I mean, muda huu sisi tuna enjoy, we are celebrating, tunakunywa and having fun. My mom, my own mom, anaumwa, anaumwa sana, yani anaumwa sana. Kalazwa, she can't even talk, hawezi kunywa. Like, she's very sick. Hawezi hata kusogea. Amelala tu. Inaniuma, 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 inaniuma. Inaniuma, inaniuma. Sometimes nafikiria like, who's next? Wewe, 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 wewe. Oh, is it me? But it's okay. Sawa. As long as you're all fine, mna afya njema, okay? Live life to the maximum before you die. Au sio?
Sure.
Cheers to life.
Cheers. Cheers.
Cheers.
Baby, mama atapona, usiwe na wasiwasi. Mimi naona tuendelee kunywa tule tupoteze mawazo. Jamani, tunyweni.
Basi je, tuwekee mziki, tunywe zetu, tulewe, tucheze. Maana hapo wengine tushasalitiwa kitambo.
Yeah.
Eh.
Usiwe hivyo.
Yeah.
Karibu Dr. Desire.
Asante.
Feel at home?
Vipi, mgonjwa anaendeleaje?
Well, hayuko poa sana. Yuko chumbani kwake amepumzika. Yeah.
Karibuni. Sijui mnatumia vinywaji gani?
Asante mami, lakini naona now sio muhimu sana. I think it's best twende kwanza kwa mgonjwa and then yeah?
Yeah. That's the shida.
Okay.
And excuse me. And huyu naye ni daktari oh.
Huyu amenisindikiza tu.
Okay, samahani kaka, haturuhusu watu wa kila aina tofauti kumwona mgonjwa. So nafikiri ungesubiri hapa.
Okay, hakuna shida.
Thank you. Jessica. Jessica.
Be.
Mtekea mgeni ajisikie yuko nyumbani, okay?
Sawa.
Thank you.
Nakuja.
This way, please.
Alright.
Unatumia kinywaji gani?
Nipatie maji tafadhali.
Sawa.
Vipi, ameshaondoka?
Ameshaondoka. Hapo magari si masaa 24 tu.
Afadhali, maana nilikuwa na wasiwasi. Ushaisoma hiyo namba ya gari na kulikalili?
Dada naacha mambo ya kizamani bwana. Ya nini sasa? Mimi hapo kijiweni kuna mtu asonijua hapo. Kuanzia madereva mpaka magari yenyewe mimi ananijua. Mimi sasa hivi kazi yangu kukalili ugali, sio namba za magari.
Ila mwenzenu kule kwa waziri. Amekwenda tu huyu mtoto, lakini mimi sipapendi. Basi tu.
Dada wewe ushaanza mashaka mashaka yako wewe. Kama umeamua kusema ukweli, basi vumilia lolote litalokuja mbele. Iwe mbele yako au mbele ya Desire.
Unapenda kuongeongea sana. Mtu asiulize jambo basi unaingiza kitu ambacho hakihusiani kabisa na hapo. Kwani mimi jambo hili si nimeamua mwenyewe kulisema? Hakuna hata mtu aliyonilazimisha. Nasema na nitasema lolote nalitokee. Nipo tayari.
Wewe unafikiri mimi nadhani napenda kukaa roho juu juu kama wewe? Usitafute sababu hapa ya kutaka mimi naye tugombane bure, ili mradi tu mimi nisiwepo katika ile picha lako la kutisha.
Wewe mimi akili zako nazijua toka zamani. Na ndio maana baba alikususa mapema. Wewe.
Kwa hiyo sasa hivi ndio najua kama mimi amnazo, si ndio? Basi kwa taarifa yako, baba yangu alinisusa na alikuwa nipendi kwa sababu ya changamoto nilizokuwa nampa, na sio vinginevyo. Kwanza tuachane na ya hayo baba, sijui tunamtaja taja wakati ashatangulia mbele za haki. Wewe ninavyokujua polo yako, unatamani Desire asingekujua ukweli. Yaani angeujua ukweli mwingine na wala sio huu wenyewe. Yaani polo yako inapapalika papalika. Vipi? Wapi tena? Nimekuweza leo eh?
Nilikuwa sijajua kumbe hichi chumba chako kimegeuka kuwa gesti. Maana kila design ya wanawake wanaingia humu ndani. Leo nimejua kwa sababu gani huwezi kumleta Desire humu ndani. Maana chumba chako chote kinanukia ngono.
Wewe koma wewe. Acha kutaja jina la mwanamke wangu ovyo ovyo. Au unataka kunichokonoa? Ha? Jiangalie sante.
Lorenzo, usitake kubadilisha mada. Kisa cha kumtaja huyo tu Desire wako. Nataka kuuliza, hichi chumba sasa hivi kimegeuka kuwa gesti? Maana kila sketi inaingia humu ndani.
Mimi nataka kwanza tumalizane na hilo la Desire, kwa sababu hayo mengine kwangu ni kama takataka tu.
Unamwingizaje Desire kwenye uchafu huu? Ha? Amekukosea nini mwanamke wangu? Au unatafuta ugomvi?
Na wewe nakuuliza, au wanawake wa ovyo unaowaokota uko barabarani na kuwaleta humu ndani, una maana gani? Hau huoni hizi kero zote nazozivumilia kwa Desire, lakini bado unaleta na makaba wengine, si ndivyo?
Unaona maneno yako? So unasema kero za Desire. Desire amekukera nini wewe? Hebu niambie leo nijue kile ambacho yeye anakukera wewe. Niweke wazi.
Kwani yote unaona sio kero? Ushanipiga mara ngapi? Yote hayo ni kwa sababu ya Desire. Ushanizalilisha mara ngapi mimi? Eh? Yote hayo ni kwa sababu ya Desire. Au wewe kwako unaona sio kero?
Kwanza iwe mwanzo mwisho taja jina la mwanamke wangu. Nadhani tumeelewana kwenye hilo. Na pili, mimi sidhani kama hizi ni kero, eh? Bali unapewa changamoto ya namna gani ya kudili na mwanaume. Na unapaswa utafute mwanaume anayekupenda na sio kulazimisha mapenzi. So hupaswi kuchukulia hii kama kero. Unapaswa uwe mnyenyekevu kwa sababu mtu unayedili naye hakupendi. Santa, we ni mtu mzima, unapaswa ili ulielewe. Alafu cha mwisho, lazima utambue kwamba chumba changu sio sehemu ya malumbano. Hiki chumba nakitumia kwa kulala na kustareheshwa. Nadhani nimetumia Kiswahili fasaha sana, umenielewa? So mama, naomba uvue nguo, uende ukaoge, uje kunipa vitu vyangu. Nataka vitu vyangu. Na kama unaona na kunyanyasa, sepa. The choice is yours.
Peke yako. Mama yupo wapi?
Mama amepata dharura kidogo, ametoka.
Na yule nani Kiza ndugu wenu?
Amelala. Why? Kuna shida yoyote?
Ah, no, hamna shida. Nilitaka tu at least wajue kwamba nimeshafika na nimeanza kutoa huduma. That's it. Fine. Sasa unaweza ukanipisha kidogo ili niweze kumhudumia.
Yeah, sure.
Thank you.
Excuse me.
Auntie, kiukweli kesho asubuhi nimeona kama ni mbali sana. Hebu naomba uniambie hicho kitu ulichotaka kuzungumza na mimi. Maana kwa ninavyoona naona kabisa kitaninyima usingizi. Sijui kama nitalala leo. Please, just tell me.
Mbona una haraka sana anti yangu? Au unajua ulichokifanya?
Oh, kiukweli sina wasiwasi. Lakini tu unajua mtu anapokuambia na mazungumzo na wewe, kila wakati unakuwa unatamani kujua anataka kuambia nini. Na hasa anapokuwa anakuambia umekosea, wasiwasi unakuwa mkubwa zaidi. Please, just tell me now, auntie. Please.
Kwa nini ulikubali kwenda kufanya kazi kwa Madam Veronica katika hospitali yake?
Huwezi amini auntie, nilihisi kitu kama hicho. Hivi kwani bado tu nyie hamjamaliza tofauti zenu wewe na Madam Veronica? Seriously? Huh?
Nakuuliza swali, nahitaji majibu, sitaki babaifu. Unajua kabisa yule mwanamke ni nyoka. Kwa nini unakubali ya kuajiri?
But aunt, mi nilipokea oda kutoka viongozi wa ngazi za juu kwamba nikafanye kazi pale kwa muda kwa sababu walikuwa na uhaba wa madaktari. Sasa sikuona kama kuna shida. And you know that's my job to save patients. Ningeanzaje kukataa sasa?
Umeshindwa kukataa. Hao viongozi ni viongozi wa aina gani ambao wanamlazimisha mtu kuajiriwa?
No, yani I'm trying to understand ningeweza vipi kukataa, auntie? That's my responsibility.
Nilishindwa kiukweli, na unajua mimi nafanya kazi chini ya watu. Unadhani ningewezaje kukataa kwenda kufanya kazi pale? Na sikuona shida. Ha?
Okay. Lakini jua kabisa sijapenda wewe kuwa pale. Haya, vipi mahusiano na ile familia?
Kuhusu mahusiano yangu mimi na ile familia, kiukweli sijaona kama kuna ubaya. I can't complain. They are treating us well, they are paying us on time, na wanatupa pesa nzuri, mazingira ya kazi ni mazuri. Kiukweli wanajitahidi sana. Sioni kama kuna shida kwa kweli.
Good. Nimefurahi kusikia hivyo. Cheers.
Thank you.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Unajua kabisa jinsi moyo wangu unavyokupenda. Unajua jinsi ambavyo sitaki uwe karibu na mwanaume mwingine yoyote. Eh? Imekuwaje mmefikia hatua ya kukaa karibu na mwanangu mpaka mnashikana?
Lakini baby, hivi kweli wewe unaweza kunifikiria vibaya mimi na Lorenzo? Ikiwa mwenyewe unajua kabisa mimi huyu mtu sipatani naye. Humu ndani tunaishi kama chui na paka.
No! Yule ni mwanaume na ana uwezo wa kukushawishi na kukurubuni vyovyote anavyotaka na ukaingia kwenye mtego. Mimi ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ya kushikana shikana?
Sio hivyo kama unavyofikiria baby. Mi kuna siku nilikuwa naandaa chakula jikoni. Wewe mwenyewe unamjua mwanao alivyokuwa mwenda wazimu. Katoka huko na ukicha ukicha wake kaja kanishika kiunoni.
Aha. Akakushika wapi? Kiunoni, si ndio? Akakushika kiunoni na wewe unamwangalia tu. Anashika mali zangu na wewe umetulia tu. Na mbona hukuniambia lolote?
Lakini niligombana naye. Tena niligombana naye sana. Na nikamwambia kama siku nyingine atarudia basi nitakueleza kila kitu. Lakini uzuri alinielewa. Kwa mimi sikuona kama kuna sababu ya kukwambia tena baby.
Ah. Hukuona haja ya kuniambia eti? Ah. Chima, umenikosea sana kwa kweli. Sio kidogo. Inakuwaje unanificha mambo makubwa namna hii? Yule ni mtoto wangu. Elewa tu hapa, umenikosea. Umenikosea sana Chima, umenivua nguo. Mwanangu hapaswi kushika mwili ninaoshika mimi. Yaani navuta hii picha nashindwa kuelewa Chima. Alikuwa anakushika shikaje? Alifika mpaka wapi? Alifika wapi Chima? Na wewe ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje?
Baby, naomba nisamehe sana. Lakini kama ni hivyo, mbona hata wewe umeshawahi kuomba kampani kwa mwanamke? Tena mwanamke wa mwanao na kwa usiku mzima.
Eh?
Haya, unafikiri mimi na mimi nakufikiriaje wewe?
Eh? Eh?
Karibu.
Asante. Samahani dada.
Naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka uliza tu.
Eti hapa ndo kwa Madam Veronica eh?
Ndio hapa.
Oh, afadhali. Kuna mtoto wake mmoja hivi wa kiume namuulizia, anaitwa Hiza. Si yupo? Maana mara ya mwisho nawasiliana naye aliniambia yuko nje ya nchi. Sasa kwa bahati mbaya nimepoteza namba yake ya simu.
Ah. Iza yupo. Nadhani atakuwa chumbani kwake amelala au la, atakuwa ametoka na mama, maana ni muda kidogo sijamuona.
Ah. Sasa dada, unaweza kwenda kuniangalizia labda, au kama una namba yake ya simu ukanisaidia nikawasiliana naye mwenyewe.
Huwa akipumzikaga haturuhusiwi kabisa kugonga vyumbani mwao, na namba yake ya simu mimi sina, maana hatuna hiyo nafasi kabisa ya kuwa na mawasiliano nao wala kuwasogelea.
Oh. Sasa hapo utanisaidiaje dada?
Unamwona yule dada aliwapokea? Yule anaweza akakusaidia, ila ni mkali kidogo. Jaribu kuzungumza naye.
Yupi huyo?
Huyu hapa anashuka. Naomba nikuache, maana hapendi kuona tunazungumza na wageni.
Okay, sawa.
Eh? Eh? Sasa haya mambo ya kumpa kampani mwanamke wake hapa yanaingiaje? Na wewe unafikiri kweli mimi ningeweza kufanya upuuzi huo?
Kama wewe unafikiria mimi naweza kufanya upuuzi, kwa nini na mimi nisikufikirie hivi?
Ningewezaje kumpa kampani wakati wewe mwenyewe siku ile ulikuwepo na ulisikia mazungumzo yetu yote? Mimi nia yangu kubwa siku ile nilikuwa nataka wewe ndio umpe kampani, sio mimi. Ah.
Naikumbuka sana ile siku. Si ndio siku ulinitambulisha kama mimi ni house girl wako? Tena ukamwambia kazi zote ninazozifanya humu ndani.
Hayo mke wangu. Eh? Haya ni mambo yalikushapita. Ya kazi gani tena unayarudisha nyuma? Ah.
Lakini pia hata mambo ya Lorenzo yameshapita muda mrefu.
Lakini ndio kwanza nayasikia, hukuniambia mimi. Na ndio maana unaona yananitia hasira namna hii.
Sawa, sikukwambia, lakini mambo ambayo yamepita muda mrefu, sasa sijui kwa nini unakuwa na hasira.
Kwa hiyo umenisamehe mke wangu.
Mimi nimekusamehe. Pia naomba na wewe unisamehe.
Ah. Mimi hata kama usingeniomba nikusamehe, ilikuwa ni lazima nikusamehe kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo sina ujanja kwako.
Nakupenda sana mume wangu.
Hmm? Ah, Chima.
Ulikuwa unaongea nini na mgeni?
Nilikuwa namuuliza anatumia kinywaji gani, akanijibu ndo nimempelekea.
Unajifanya uko smart sana. Hivi unajua mimi nimeona muda mrefu sana mnaongea. Niambie mlikuwa mnaongea nini?
Hapana, ni hivyo tu, ila aliniuliza kama hapa ni kwa Madam Veronica.
Na wewe ukamjibu nini?
Ndio hapa.
Nani kakutuma muhakikishie kwamba hapa ndo kwa Madam Veronica?
Amna.
Umeamua tu kuropoka ropoka na kujifanya unatujua sana, sio? Hivi nyie mbona mna vielele? Wewe unamwambia unamjua yule nani?
Hapana, simjui.
Haya, ushamwambia hapa ndo kwa Madam Veronica. Kaamua kufanya ubaya wake. Wewe utafanya nini?
Nisamehe bosi, sikujua kama nafanya makosa.
Hili sio swala la nisamehe. Hili ni swala la kuwajibishwa kwa sababu nyinyi mmezidi vielele. Kuropoka mambo ambayo hamjaelekezwa kuongea. Haya, ulivyomwambia hapa kwa waziri, akasema nini?
Alikuwa anamuulizia Kiza.
Una cha kujitetea.
Mwangalie sura yake kwanza. Nenda kajiandae, adhabu yako inakuja. Ondoka hapa. Maana kila muda unavyozidi kwenda unazidi kutoa harufu tofauti tofauti. Potea.
Pole sana Derek. What happened?
Hata sijui. I'm sorry, nimekutoa mbali, but it just
Usijali. I'm just doing my responsibilities. Najua sijaanza kuwa daktari wako rasmi, I know. But then hey, I'm the family doctor. Kwa nafanya tu wajibu wangu. Nini kimetokea? What happened?
I don't know. Nilikuwa nimekaa nafanya kazi zangu and then nikaanza kuona kama giza hivi and I couldn't see anything until now.
Wow.
Yeah.
Pole.
I'm sorry nimekutoa mbali. I didn't know if you could make it.
No, it's okay. Your health comes first. So you okay?
Yeah. I feel better now. So nimekuona.
Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai,